Ladies and gentlemen, welcome to Kenyan Media Daily Updates. Happy New Week. Ni matumaini yangu kwamba wiki yenu imeanza kwa njia iliyo shwari kabisa. Majina yangu nafahamika kama Mr. Eagle 8, ukipenda Eagle Ezra. Karibu niweze kukupasha yale ambayo yamejiri wiki hii mpya. Tumekuwa tukishuhudia mvua nyingi hapa nchini, some parts of Kenya, mvua ambayo imeweza kusababisha tunashuhudia mafuriko. I think umekuwa ukiona kwenye redio ama ukiona kwenye TV na kuweza kusikia kwenye redio kwamba some parts of Kenya kuna mvua ya mafuriko ambayo imeweza kusomba magari, imeweza kuharibu manyumba, imeweza kuharibu madarasa, imeweza kusomba magari kuelekea kwa mtoni. Mvua hii na watabiri wa hali ya anga waliweza kusema kwamba wiki hii ambayo tumeweza kuingia itakuwa inanyesha wiki mzima. Serikali ilikuwa inajua hili na walikuwa na wakati wa kuweza kupostpone kufunguliwa kwa mashule. Lakini wiki iliyopita Principal Secretary wa Education Mr. Belio Kipsang aliweza kusimama na msimamo wake akawajuza wazazi kwamba you should prepare for the opening of school on date 29th of April 2024. Wazazi wakakaa na tazwishi, lakini unajua kile ambacho serikali imeweza kusema hicho ndicho mtafanya. All of a sudden serikali hii ambayo ilikuwa imewaambia wazazi kwamba na wanafunzi shule zitafunguliwa mnamo tarehe 29 Jumatatu Aprili, imeweza kujitokeza na kuweza kuwaambia kwamba sasa wameweza kuahirisha kufunguliwa kwa shule mpaka tarehe 6 Mei. Kumbuka kwamba tuko na wanafunzi ambao wanasoma boarding day school. Unajua tuko na boarding day school, alafu tuko na boarding, alafu tuko na day pure. Sasa wale wanafunzi ambao wanasoma boarding day school waliweza kulazimika kutoka makwao mnamo siku ya Jumapili ili wafike shuleni mapema siku ya Jumapili ili Jumatatu waanze masomo na wale wanafunzi wa day school. Alafu all of a sudden serikali ambayo haina mpango inatokelezea mahali ambapo inatoka mnamo siku ya Jumatatu asubuhi, kipindi ambapo wanafunzi wameweza kutoka manyumbani wameelekea mashuleni, wanawaambia kwamba wameweza kupostpone kufunguliwa kwa shule. Kitu ambacho mtazamaji wangu naomba niweze kukusomea kile ambacho waziri wa elimu hapa nchini Bwana Ezekiel Machogu ameweza kukisema, alafu tuweze kusonga mbele kwa utaratibu. Ministry of Education press release for immediate Monday, April 29th, 2024. Postponement of schools opening dates for second term. Unanielewa? In the face of the ongoing heavy rains, the Ministry of Education last week directed its field officers to submit data from all basic learning institutions countrywide to assist the government in assessing the readiness of the schools for the second term opening on Monday 29th, 2024. Today, reports received at the Ministry of Education corroborated with data from other relevant government agencies shows that a number of schools in various regions of the country have been adversely affected by the rains. The devastating effects of the rains in some of the schools is so severe that it will be imprudent to risk the lives of learners and the staff before watertight measures are put in place to ensure adequate safety of all affected school communities. Based on this assessment, the Ministry of Education has resolved to postpone the reopening of all primary and secondary school by 1 week to Monday, May 6th, 2024. In the meantime, the ministry will work with relevant agencies and stakeholders to put in place measures To mitigate the adverse effects of the rains and provide regular updates on all developments as pertains to the education sector. Mr. Ezekiel Ombaki Machogu, Cabinet Secretary, Ministry of Education. So hii serikali wanatuambia kwamba wameweza kulazimika kupostpone, kuahirisha kufunguliwa kwa shule kwa wiki moja mpaka tarehe 6 Mei 2024. Wanatueleza kwamba hii ni baada ya kuweza kuona kwamba mvua nyingi inazidi kunyesha hapa nchini na wameona kwamba hawataweza kuhatarisha maisha ya wanafunzi pamoja na walimu. Kwa hivyo wakaweza kusema kwamba wameweza kuahirisha mpaka tarehe 6 wiki ijayo, lakini huenda wakalazimika vile vile kuweza kuahirisha iwapo wataweza kuona kwamba mvua bado inazidi kunyesha. Welcome back to our analysis. Wacha niweze kukuomba kama wewe ni mgeni uweze kupiga subscription, ulike video, ubonyeze kengele, alafu uweze kushare kanda hii kuelekea kwa grupu 1, 2, 3. Tuambie ni ambalo ulipo mpenzi mtazamaji. Serikali ilikuwa na kila kitu kuanzia wiki iliyopita kuweza kuwajuza wazazi. Sio watu wote ambao wako kwenye redio sasa hivi asubuhi siku ya Jumatatu waweze kusikiliza, wawaambie watoto wao kwamba wasiende shuleni. Sio Wakenya wote ambao wako na televisheni ama ambao wako kwenye televisheni wasikilize na kuweza kuwaambia Wakenya kwamba, yani kuweza kuambia watoto wao kwamba mashule yameweza kuahirishwa kufunguliwa mpaka wiki ijayo. Wazazi wengi I'm very sure wameenda mashule, yani wameenda makazini na waliweza kuwatayarisha watoto wao asubuhi na mapema, wakaweza kuwaambia kwamba nenda, mtafanya nini? Mtaenda shuleni, mtaenda kufungua. Kuna wale wanafunzi ambao wanasoma baby class, pre-unity. Wale wanafunzi huwa wanaandaliwa na mzazi saa 11 ya asubuhi, alafu unapata kwamba mzazi anamtoa nje ya barabara. Hapo nje ya barabara kuna gari ya shule ambayo itawachukua iwapeleke shuleni. I'm very sure wanafunzi wengine walishafika shuleni because at the moment tulikuwa tunakuundia habari hii jinsi ambavyo unaona hapo, tuliweza kujuzwa hivi jinsi ambavyo unaona hapo. These students had just arrived in Nairobi en route to their schools in Meru and they found out the opening of schools has been scheduled to May 6th. Hiyo picha ambayo unaona hapo, hao ni wanafunzi ambao wanazidi kuzunguka Nairobi. Nimekuambia kwamba sio wazazi wote ambao wako na uwezo wa kuweza kununua gazeti wasome wawaambie watoto wao kwamba mashule yameweza kuahirishwa. Sio watu wote ambao wako kwa redio ama televisheni waweze kuambia watoto wao kwamba shule imeweza kuahirishwa kufunguliwa. Automatically serikali hii imeweza kufeli because hii Kenya usipofanya kazi hautapata chakula. Mzazi alitoka kwa nyumba saa 12 akaenda kufanya kazi. Serikali imeweza kutangaza the postponement of opening of reopening of schools mwendo wa saa 2 asubuhi. Sasa mzazi amepata hasara. Watoto wengine walikuwa wamesafiri wamefika mpaka Nairobi wanataka kuenda Meru. Wengine walikuwa wametoka wamepanda magari ili waweze kuwahi mapema shuleni. Uoni hii ni hasara wanapewa wazazi? Uoni hii ni hasara wanapewa wazazi? Tuseme tu kweli, kipindi cha the late George Magoha hatungeshuhudia kitu kama hichi. Endapo George Magoha ndiye angekuwa mamlakani kwenye sekta ya elimu, hatungeshuhudia mambo kama haya. George Magoha ni mtu mwenye alikuwa anajitayarisha mapema. Kama ni shule zinafunguliwa wiki ijayo, wiki hii angepita kote nchini aone iwapo madarasa yako sawa, hali iko sawa, mabarabara mahala ambapo wanafunzi watakuwa wanapitia yako sawa. I'm very sure kuna wanafunzi ambao watakuwa wanavuka mito alafu waende shule ambayo iko ng'ambo nyingine. Magoha angezunguka aweze kuangalia kitendo kama hichi, Iwapo angeona hakiko sawa, angeahirisha shule without even consulting William Ruto as the president. Sasa at least Magoha angepita. Machogu na timu yake tangia wiki iliyopita walikuwa wanaona kile ambacho kilikuwa kinaendelea Nairobi Mathare. Mashule yalisombwa, manyumba yalisombwa. Walikuwa wanaona kile ambacho kilikuwa kinaendelea upande wa Kwale. Walikuwa wanaendelea kuona kile ambacho kilikuwa kinaendelea upande wa Nakuru. Mashule yalisombwa. Wanafunzi wangeenda kusomea chini ya mti ama wangeenda kusomea juu ya matope. And that's why nimekuwa nikiwaambia kwamba hii serikali iko na incompetent waziri, iko na incompetent cabinet secretaries. Tukianzia Ministry of Education MACHOGU, tukienda Ministry of Agriculture wenye wanawauzia Wakenya mavi ya punda, mavi ya kondoo pamoja na mavi ya mbuzi. Tukienda some parts of Ministry of Trade wenye wanauzia Wakenya pembejeo ambayo imeharibika. Let's give credit where it is deserved. Ingekuwa ni Bwana Fred Okengo Matiang'i ambaye ni waziri wa elimu, hatungeshuhudia mambo kama haya, mahala ambapo shule zinaahirishwa kufunguliwa kipindi ambapo wanafunzi washatoka kuelekea mashuleni. Ama nadanganya mpenzi mtazamaji? Mimi mwenyewe nazungumza kipindi ambapo niliweza kuona hii barua ambayo nimeweza kukusomea hapo, niliweza kulazimika kutoka nje ya barabara niweza kuona je, kuna wanafunzi ambao wanarudi mashuleni. Nikapata wanafunzi wa class 2, class 3, siku hizi wanaita grade 2, grade 3. Nikajaribu kuwaambia wanafunzi mnaelekea wapi, kwa sababu mashule yamekwisha ahirishwa kufunguliwa mpaka wiki ijayo. Wakasema hapana, unatudanganya. Sisi tumeambiwa na mama na baba tuende shuleni. Sasa wameleta in confusion. What is your take, mpenzi mtazamaji? Sema nasi na rejea na mengi zaidi. So unaona hii serikali iko confused.